Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu. Hii ni Haleluya TV. Waebrania 13 mstari wa 8 inasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama yalivyo maneno haya ndivyo alivyo. Kama alivyotenda zama za kale ndivyo anavyotenda hata sasa. Mungu wetu aliye hai bado anazungumza na watumishi wake hata sasa. Uthibitisho wa hili ni kile kilichotokea hapa kwetu Tanzania mnamo tarehe 21 mwezi wa Aprili mwaka 2021, ambapo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitangaza uwepo wa kimbunga Jobo kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar kuelekea Tanzania.
I greet you in the name of Jesus Christ. This is Haleluya TV. The Word of God says in Hebrews 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. And as he did in the past, so he does today. To confirm this is what had been predicted by weather forecasters here in Tanzania on 21st of April concerning the tropical cyclone that would originate from northern island of Madagascar toward the certain regions in Tanzania. Let's listen to what they had to say.
Habari, naitwa Samuel Mbuya, meneja ya Kituo Kikuu cha Utabiri, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Leo tarehe 21 ya mwezi Aprili mwaka huu 2021 kumejitokeza mgandamizo mdogo wa hewa katika eneo la Bahari ya Hindi, na mgandamizo huu mdogo wa hewa umeimarika na kuwa kimbunga hafifu. Kimbunga hichi kinajulikana kwa jina la Jobo. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa taarifa ya uwepo wa kimbunga hicho na kwamba kimbunga hichi kinatarajiwa kusababisha ongezeko la upepo hususan katika maeneo ya mwambao wa pwani ya kusini, maeneo ya Lindi pamoja na maeneo ya Mtwara. Na kwa sasa kimbunga hicho kiko umbali wa takriban kilomita 930 kutoka pwani ya Lindi na takriban kilomita 1030 kutoka pwani ya Mtwara. Mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kufuatilia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa iliyo jirani na kimbunga hichi ambayo inaweza kuathiri mwenendo wa kimbunga hichi pamoja na nguvu ya kimbunga hichi katika wakati ujao. Hivyo kwa sasa mamlaka ya hali ya hewa inapenda kuwajulisha wananchi waweze kuchukua tahadhari kwa kuzingatia mwelekeo wa upepo na mawimbi makubwa ya bahari ambayo yanatarajiwa katika maeneo husika. Mamlaka ya hali ya hewa itaendelea kutoa taarifa za mwenendo wa kimbunga Jobo kadri itakavyojitokeza. Asanteni.
Taarifa hii haikuishia hapo. Mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021, vyombo vya habari vya kimataifa navyo vikaripoti juu ya kimbunga hicho na kubainisha madhara makubwa yatakayotokea hasa kwa maeneo yaliyopo kando kando mwa bahari ya Hindi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
It did not end there. On 22nd of April 2021, the major international news media also reported on the same tropical cyclone, Jobo, which would bring serious side effects along the coastal regions. Let's listen to what they had to say.
It is Earth Day 2021. Let's show you what's happening across the world of weather, and we're watching very carefully what's happening with an unusual tropical system developing northwest of Madagascar near the Comoro Islands. The reason this is unusual, Tropical Cyclone Jobo, one of the rare storms that is potentially going to impact Tanzania in the coming several days, and wait till you see the rarity of such a feature across this region. Winds right now 95 kilometers per hour, which would be equivalent to a strong tropical storm if it were in the Atlantic Ocean, or just shy of would be a Category 1 hurricane. But the concerns with the storm are where it's headed, and again, the rarity of this particular forecast. The good news is the environmental conditions are expected to weaken the storm. Dar es Salaam, Zanzibar, some of the more populated cities in this region. Dar es Salaam in particular, 6 million people call it home. It is the most populous city across Eastern Africa, the fifth most populous across the entire continent. And the forecast does bring it again very close proximity towards this region. Could put down as much as 150 to 200 millimeters of rainfall later on this weekend, which is equivalent to about a month's worth of rainfall for Tanzania at this time of year. But climatologically speaking, the rarity of such a storm really can't be overlooked. In fact, this particular storm, again, coming in with these winds of 95 kilometers per hour at this hour. But notice the last time we had a tropical system make landfall across Tanzania nearly 7 decades ago, That was Tropical Cyclone Lindy, 180 kilometer per hour winds back in April of 1952. You've got to go back another 8 decades prior to that to about 1872 for the only other tropical system to make landfall in this region. Of course, the Coriolis force, or the rotation of our planet here as you near the equator, reduces the likelihood of tropical systems making their way along this region. But again, not unheard of, somewhat unusual for this weekend.
Biblia katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, maandiko yanasema, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Maneno haya yamekuwa dhahiri hapa kwetu Tanzania, ambapo mnamo Aprili 23 mwaka 2021, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiwa katika mlima wa maombi alisikia sauti ya Mungu ikinena juu ya tishio hilo la kimbunga Jobo na kumtaka anena dunia juu ya taarifa hiyo.
Our dear viewers, the Bible says, if there be a prophet among you, I the Lord will make myself known to him in a vision and will speak to him in a dream. On 23rd of April, the man of God, Prophet S.S. Rolinga, while on the prayer mountain, heard the voice of God speaking to him concerning the same threatening tropical cyclone, Jobo, and he gave him solution to that problem. Let's listen to what he had to address the world.
Sasa nataka nikutie moyo kabisa na nikwambie kinachoendelea juu ya hiyo kimbunga, si upepo wa Jobo.
So I want to encourage you and tell you what is going on. According to that tornado you are hearing about, behind that tornado,
Nyuma ya Jobo imetengenezwa hofu,
there is fear that has been made.
na hiyo hofu ni ili Watanzania wawe na hofu na washindwe kumuomba Mungu wao na washindwe kuendelea na shughuli zao
And that fear is for Tanzanians to be afraid and not be able to pray to their God and not be able to go on with their businesses,
za uzalishaji na biashara zao, na badala yake wakae wanasubiria Jobo.
reproduction, and they will be just there waiting for the tornado.
Sasa madam leo ni tarehe 23 na tumeambiwa usiku wa kuamkia tarehe 24, 25,
That today is on 23rd, and they have been told on the night of 24th and 25th,
Jumamosi kuamkia Jumapili, si Jumapili, watu wakae ndani na mabegi yao na dokumenti zao.
Saturday to Sunday, people should stay inside with their bags and their documents.
Mimi nakwambia hivi, Jumapili ni kesho kutwa.
I am telling you, Sunday is next day. The one I prophesy
Ninatabiri mimi kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu aliyenitoa mlimani kuja hapa kwa emergency.
in the name of the Lord of hosts, Jesus Christ, and by the Holy Spirit who has brought me from the mountain to come here and talk.
Hali ya upepo itakuwepo kama pepo zingine, mvua kama itanyesha itanyesha kama mvua zingine, na madhara kama ambavyo pepo zingine kubwa zinaweza kuleta madhara ya kawaida, lakini sio hayo yanayotangazwa.
The way of wind will just be the normal. The rain will just be normal. And effects will just be like the others, but not the...
Na sasa wewe utalinganisha Mungu aliye hai ajibuye kwa moto, Mungu wa Eliya,
Therefore, you compare the living God who answers by fire, the God of Elijah,
na yanayoendelea mitandaoni.
and what is happening in the social medias.
Nani ni mkweli baada ya Jumapili kumalizika?
Who is the true God after Sunday?
Kwa mimi naomba tusubirie Jumapili.
So I ask you, let's wait on Sunday.
Kama Rolinga ni nabii wa kweli, tutajua baada ya Jumapili.
If Rolinga is a true prophet, we'll know after Sunday.
Na kama anapewa ujumbe wa kweli, tutajua baada ya Jumapili.
And if he's receiving true message, we'll know after Sunday.
Mimi sitaki kusema chochote, ila nilichosema hayo yanayoongelewa na yanayotendi kwenye mitandao, Bwana alisemesha toka 2016, lakini pia makali yalishaisha.
I do not say anything. But what I've said, what is being spoken about, and what is moving around in the internet. The Lord spoke to me since 2016, but it will just come like a sign.
Itakuja tu kama ishara ambayo haitaathiri mtu yeyote wala familia yoyote.
And won't have any side effect to any side effects you think.
Ondoa hofu yako, usiogope, muamini Mungu.
Just take out the fear. Do not fear. Trust God.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tarehe 24 Aprili mwaka 2021, Mamlaka ya Hewa Tanzania TMA ilitangaza taarifa mpya juu ya kimbunga hicho, ambacho kwa mujibu wa taarifa hii mpya ilibainisha kudhoofika kwa kasi ya kimbunga hicho ambacho kwa mujibu wa wataalamu hao ni matokeo ya upepo wa anga uliodhoofisha kimbunga Jobo.
On 24th of April, the Meteorological Authority of Tanzania, TMM, reported that the tropical cyclone Jobo had reduced its power and wouldn't bring any side effects. Let's listen to what they had to say.
Maeneo ya bahari ya Hindi tulikuwa tuna hiki kimbunga Jobo ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba kinakuja katika maeneo ya nchi yetu na ni kimbunga ambacho kilikuwa kina nguvu kubwa. Lakini nina habari njema kwa Watanzania kwamba kimbunga hiki sasa kimepungua nguvu yake. Kwa hiyo ule upepo mkali ambao tunatarajia kwamba kikitua katika maeneo ya nchi yetu unaweza ukaleta uharibifu mkubwa, sasa ile athari ya upepo mkali kwa sasa hivi haipo.
Mara baada ya taarifa ya kutoweka kwa kimbunga Jobo, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiwa katika ibada ya Jumapili Aprili 25 kama alivyoahidi wa Tanzania kwenye ibada yake ya dharura Ijumaa ya Aprili 23 juu ya siri iliyo nyuma ya kimbunga Jobo, akaitimiza ahadi hiyo kwa maneno haya.
On Sunday service of 25th April, the man of God Prophet S.S. Rolinga fulfilled his assurance concerning the same cyclone Jobo with these words. Let's listen.
Ijumaa niliongelea kwa habari, leo kuja kufafanua kidogo juu ya hiki kilichokuwa kinatisha,
On Friday, I said I'll expound further according to what was frightening, the cyclone.
si Jobo. Sa nilisema hivi haitatokea, na mpaka sasa hivi haijatokea, na mamlaka ya hali ya hewa imesema ilifika karibu na pwani, sijui ikatokea nini, ikapeperuka ikaondoka.
I said that it won't happen. Until now we have not seen it. And the authorities said it's around the coast. And it just flied away.
Sio ilitokea nini, ni nguvu ya Mungu. Malaika mmoja tu alinyoosha mkono alafu ikaondoka.
The angels just stretched their hand and it went away.
Sasa shida sio upepo, shida sio hiki kimbunga.
So, the problem is not the cyclone. The problem is not the cyclone.
Shida nyuma ya upepo kuna siri.
The problem behind the wind, there's a secret.
Mungu anatumia uumbaji wake kuleta message.
God uses his creation to bring message.
Mungu kwenye kitabu cha Luka, Zaburi 135 mstari wa 6 na wa 7 anasema kutakuwa na pepo na kadhalika na vitu kama hivi.
In the book, Psalms 133, says there shall be winds and more.
Lakini Yesu akawaambia kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 54 hadi 57 na ile Luka 21 mstari wa 25.
But Jesus said, Luke chapter 12, verse 56 to 57. And
Akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja.
Ndio. Ndio. Mara usema mvua inakuja. Wakiona wingi tu upande wa magharibi wanasema mvua inakuja.
Ikawa hivyo. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Na kila ivumapo kaskazi
Na kila ikivuma upepo husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo.
husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu,
Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi, mnaweza kutabiri hali ya hewa.
imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya?
Imekuwaje basi amjui kutambua majira haya? Umeona?
57.
Ndio.
Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu
Mbona ninyi mwenyewe kwa nafsi zenu
hamwamui yaliyo haki?
amwamui yaliyo haki? Inaenda 21 sura ya 21 25. Anasema mnaweza kutambua majira na mkatabiri.
you can discern the seasons and prophesy.
Mbona mmeshindwa kutambua majira haya?
Are you not able to discern these seasons?
Ni majira yapi? 21 25. Ndio.
21:25 Biblia inasema, tena kutakuwa na ishara katika jua
Ndio. Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi.
na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari
Ndio. Kwa uvumi wa bahari. Umeona?
na msukosuko wake,
Uvumi wa bahari.
na msukosuko wake.
Na misukosuko yake. Umeona? Kwa hiyo anasema uvumi wa bahari, mnapotokea kitu kama hicho, ndani ya huo uvumi, ndani ya huo upepo, ndani ya hiyo matukio huwa kuna ujumbe.
The roaring of the ocean, which comes behind that roaring, behind that wind, beyond that actions, there's a message behind it.
Kwa hiyo Mungu anatufunulia.
So God reveals to us.
Mimi siangalie ujumbe, siangalie upepo wa Jobo uliotabiriwa.
I'm not looking at the message. I'm not looking at the cyclone.
Naangalia nyuma ya upepo wa Jobo kuna kitu gani kimeandaliwa nyuma yake.
I'm looking behind the cyclone, what has been prepared behind it.
Amina. Upepo sio kitu.
Wind is nothing.
Kuna pepo nzuri, kuna pepo mbaya.
There are good winds and bad winds.
Kuna pepo, kuna dhuruba, kuna tao, kuna tufani, kuna kimbunga.
There are plagues. There's tornadoes.
Hizi zote zilikuwepo hata nyakati za mitume ilikuwepo.
All those were there during the time of apostles.
Mbona ulitokea upepo kule unaitwa Sweet Kenneth kule Mtwara? Walitangaza, ilitokea?
They announced otherwise.
Haikutokea. Hata hii Jobo haijatokea.
Even this cyclone just not appeared.
Na tayari haitatokea.
And it won't appear.
Mvua tu zitanyesha kama mvua za kawaida kwa sababu tuko kipindi cha mvua.
The rains will be there, just no more rains because we are in the seasons of rains.
Haleluya. Lakini ile mvua iliyosema ya kunyesha mji mwezi mzima eti inyeshe kwa siku moja, hiyo nataka uondoe hofu, haipo hiyo mvua ya hivyo.
But that rain, which said will come for one day,
Itanyesha mvua ya kawaida.
you'll just be a normal rain.
Haushangilii kwa sababu hujui ninachokwambia. Na ushangilii kwa sababu unajua unasubiri itokee ndio ushangilie.
You are rejoicing You are not rejoicing because you are waiting for it to happen so you can rejoice.
Na ndio uthibitishe.
That you make
Narudia tena. Mvua zitakuja na madhara ya mvua yatakuja kama ya kawaida yaliyokuweko.
rains will come. And side effects will just be normal,
Wanaokaa mabondeni, sio wanaokaa wapi, sawa, chukue kama miaka mingine.
like other years.
Lakini sio ya kungoa, kuvunja, kupaka papa pam papa pam bang. Hiyo asubuhi leo niko kwenye maombi, Mungu alimtuma malaika wake akakaa pembeni ya ufuko wa bahari, akanyosha hivi mkono wake.
I was in prayer. The Lord sent his angel, and he sitting on the beaches and just stretch his hand.
Mungu wetu ananena na mtumishi wake hata sasa. Endelea kufuatilia na usikose Jumapili ya tarehe 2 Mei juu ya mengine mengi kuhusu kimbunga Jobo na ujumbe wa Mungu katika mwezi wa 5. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Prophet Rolinga, YouTube Haleluya TV. Lakini usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, shuhuda, maombezi na nabii mbalimbali.
My dear viewer, God is still speaking to his servant Prophet ssrolinga until now. Continue to follow and subscribe our channel Haleluya TV in YouTube and in Facebook and Instagram, Prophet Rolinga. Don't plan to miss the Sunday service of 22nd May 2021, where man of God will expound deeper concerning this cyclone Jobo.
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.